Dalili ya kwanza, kuota ndoto nyevu. Hapa nimeongea kibiolojia zaidi. Nikisema ndoto nyevu, maana kuna wale watu wanaota wanafanya mapenzi usiku. Yaani amelala lakini anaota anafanya mapenzi, sasa ni mwanamke anafanya mapenzi na mwanaume, lakini pia ni mwanaume anafanya mapenzi na mwanamke fulani. Wakati mtu tulisema ile inaweza kaja kwa sura ambayo unaifahamu. Unaweza kuota unafanya mapenzi na mwanaume ambaye unamfahamu kabisa au na mwanamke ambaye unamfahamu. Au wakati mwingine kwa mtu ambaye umfahamu kabisa. Wanaweza siwe sana. Na hii inatokeaje? Yaani ninaongea kwa sababu nimeshakuwa mwango, inaitwa nini? Ni mwanga wa haya. Kwa hiyo ninajua yanavyotokea na nimeshakuwa mwanga, kwa hiyo ninajua. Sasa hiyo unaweza kwa unaweza kuwa umelala vizuri tu. Alafu umeona kwenye ndoto umekutana na ndoto sema ni wa kiume au ni wa kike, umekutana na mtu sasa. Nikisema mtu maana yake kama ni wa kike wewe sema weka wa kiume, lakini pia kama ni wa kiume weka wa kike. Umekutana naye. Yaani hamna mazungumzo mengi. Umezungumza kidogo unajikuta mmeshafanya mapenzi. Yaani kidogo tu mmezungumza kidogo. Yaani mazingira unashangaa. Yaani kutoka kwenye mazingira mlikuwa mnazungumza, mmejikuta tayari mmeshaingia kwenye mazingira mengine. Kwa haraka kabisa. Yaani haihitajiki, yaani hawa, yaani kama wenyewe tunasema kwenye lugha ya Kigeni tunaweza kusema hawa ni warahisi, yaani hawanaga hamna kupiga sound nyingi. Yaani hamna kutongoza sana. Yaani hao ni moja kwa moja, ni sekunde tu wenyewe ndio wanao kutongoza. Kwa maana yake unajikuta umelala, unashtukia tu umeshafanya mapenzi. Au wakati mwingine unaweza kushtukia unaamka asubuhi unajikuta umeshachafuka. Angalia hii panty. Umefanya kwenye ulimwengu wa roho, lakini panty yako unaona kwenye mwili. Si unaelewa vizuri? Alafu tusidai kama hatujui, sababu najua hata roho anajua kuna watu haya yanawatokea. Kuna watu yanawatokea, hiyo ni wa kike wa kiume, kuna watu inawatokea haya mambo. Yaani umelala umeamka unakuta tayari umeshachafuka. Unaweza kusaidia sana. Ni hii roho tayari imeshaingia. Tena mpaka kitendo cha kufanya nayo mapenzi, maana yake mwanzoni kujua. Yaani kujua. Hadi tu unaanza nao kufanya mapenzi. Anakuja kwa namna nyingi tofauti tofauti, akiona sasa akili yako haielewi, tayari anafanya nayo agano. Unajua ndoa ili iitwe ndoa maana yake lazima watu hao tayari wameshashiriki tendo la ndoa. Tena ni agano wameshafanya. Sasa pia na wewe ili aweze kuwa mali yako kabisa, lazima utengeneze mazingira ya wewe kufanya na wewe mapenzi. Unaweza siwe sana. Wewe unaota usiku umefanya mapenzi, jua tayari ni hii. Na cha ajabu shetani alivyo mbaya sasa. Kwenye vitabu vyetu, kwenye vitabu vyetu vya shule hivi, wanaweka kwamba ni inaitwaje? Ni stage mojawapo ya ukuaji. Ndio shetani ambapo ameingia vibaya. Stage mojawapo ya ukuaji. Kama kuna watu, kuna walimu wa biology au kama mtu unakumbuka biology iliyofundishwa huko nyuma. Wanasema kupata ndoto nyevu ni stage mojawapo ya kuonyesha kwamba tayari umebalia, umevunja ungo. Unaweza kusaidia sana. Lakini nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho, hiyo sio stage ya ukuaji, ni stage ya shetani kabisa ya kuharibu mtu. Unaweza kusaidia sana. Kwa hiyo kuna watu wengine imekuwa ikiwatokea wanasema ah, kumbe ni ukuaji. Lakini sio ukuaji, shetani. Kwa hiyo hata nyinyi walimu wa biology mlikuwa mnafundisha watoto wenu huko shule. Walimu wa biology mnanisikia? Msishiriki. Biblia inasema pale kwenye Ufunuo anasema kwamba anawasema watakatifu msishiriki dhambi ya huyo. Sasa na nyie watu ambao tayari mnajua Mungu msishiriki hiyo dhambi. Kwa sababu wakati mwingine tunawatengenezea watoto ufahamu kwamba hii ndio nimekuwa, lazima nione hivi. Na hakuna namna mtoto anaweza ukamwambia ni roho akakubali, kwa sababu tayari alishafundishwa na mwalimu wake kwamba ni hivyo. Hata mimi nilifundishwa hivyo. Kwa hata siku imenitokea ninajua tayari nini ni ukuaji, kumbe nimepigwa bao. Unaweza asifiwe sana. Watu wa makini. Yaani hata wakati ukifundisha watoto, nakumbuka ilikuwa field nifundishe hiyo topic. Ile nilipofika hapo nikatulia kwanza, nikaanza kuambia mambo ya Mungu. Nikamwambia kabisa hii ni Mungu, hii ni shetani. Nikatolea mfano. Nikawauliza tu. Hivi kwa mfano siku umelala umeomba, mnaotaka mmefanya hivyo? Hapana, hatuotagi hivyo. Na siku hujaomba tunaota hivyo. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni shetani. Yaani kama siku umeomba wote hivyo, maana yake ni shetani moja kwa moja. Unaweza sikia sana. Unaona ninyi walimu wenzangu, kama uliwafundisha hivyo tena tuko kabisa, ukirudi tena wakati mwingine rekebisha. Unaweza sikia sana. Hakuna ukuaji unaoelekezwa kwa namna hiyo. Vingine vyote vinaweza kuwa viko sawa, lakini kwenye hicho shetani ameweza. Yaani tena amekamata idara yote ya elimu, amekamata vizuri, ameingiza cha kwake. Unaweza sikia sana. Kwa hiyo kuota hizo ndoto. Kwa kama ushawahi kuota hizo ndoto, Najua kila mtu anaweza kwa account sasa kwenye fahamu yake. Na madhara ni kwamba ukifanya hivyo tayari umepigwa ubaoni, tunasema kuna bless tayari zimeshapungua. Kwa hiyo ni kazi sasa kuanza kurudisha. Yaani yule anaposema kwenye kitabu cha Yoeli kuna mahali anasema kwamba miaka iliyoliwa si maparale si madumadu si na nini. Sasa ndio hiyo, kuna miaka tayari imeshaibiwa. Hata mimi kuna miaka ilishaibiwa kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pia na wewe kama ulishakutokea hivyo, kuna blessings zako zimeibiwa kidogo. Kwa lazima upate wakati wa kuzirudisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kingine, jambo lingine, kuota wakati mwingine umevalishwa pete. Tumeiongelea hii. Unaota umevaa pete. Yaani, hebu imagine. Mimi sina mawazo ya kuoa hata mwaka huu, mwakani au mwaka ujao, na pengine sina hata mchumba wa kumuoa. Alafu naota nimevaa pete. Alafu nashangilia nasema Mungu, asante. Tuwe makini. Yaani unaota kabisa unamshukuru Mungu kwa hiyo ndoto. Nikiwa naongea haya, jaribu kuyaelewa. Yaani unamshukuru Mungu kabisa kwamba asante Mungu, nimeona fulani amenivalisha pete. Kwa hiyo kama pengine kama ni mtu ambaye uko naye karibu unamfahamu, unaanza kujisogeza karibu na yeye. Unapigwa. Yaani shetani anakupiga tena amekupiga vizuri kabisa. Kwa hiyo tuwe makini. Yaani kama mimi sina mawazo, yaani sina hata sijamuomba Mungu kuhusu ndoa. Yaani nakuja navalishwa ndoa kwenye ulimwengu wa roho. Kwamba Mungu, Biblia inasema mahali mrithi hawapo mchanga. Hata kama anajulikana kwamba ndio mrithi wa kila kitu, lakini hawezi pewa. Sasa kama mimi ni mchanga kwenye hilo swala, napewaje hicho kitu? Haiwezekani. Kwa lazima tuwe na ufahamu. Wakati unaweza ukashangaa unamshukuru Mungu kwa ndoto, kumbe ni unamshukuru shetani kwa kuunganisha kwenye mambo hayo. Kwa hiyo ukiona umetokea hivyo, exactly jua. Tena huyo sasa, yani kwa huyo ambaye ameshavalishwa na pete kabisa, maana yake maombi yake pia ni magumu zaidi ya huyo ambaye hajavalishwa hata pete. Maana ukishavalishwa tu, maana ni agano umeshaingia. Umeshaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo ni magumu, na najua wakati mwingine ni magumu kuyaelewa, lakini natamani kwa neema ya Mungu uyaelewe hata kama ni kwa kidogo. Ikiwezekana ukasome muombe Mungu zaidi ya kufundisha. Lakini jambo lingine, mahusiano kutodumu. Mahusiano kutokudumu. Sasa hapa unajua unaweza kumuuliza mtu, hivyo una mahusiano hapa watoto ni wazima, si ndio? Ndio maana nazungumza haya. Hivyo una mahusiano watu wangapi? Mwambie kuna fulani, kuna fulani, kuna fulani. Kwa una mpango gani? Nipo naangalia kwa kuna siku nitamtoa huyu, nitamtoa huyu, nitambakisha huyu. Pasipo kujua kwamba yani unachokifanya wewe yani sicho ambacho ni sahihi kabisa. Unaweza sikia sana. Sasa wakati mnaweza kuwa umeingia kwenye mahusiano na watu pengine ameshawatokea. Yaani umeingia kwenye mahusiano, yani labda nichukulie labda ni mdada wa mkaka umemfuata mwanaume. Ulimuona wakati unamfuata ulimuona ni binti fulani mrembo, ni mzuri. Hakuna mwingine duniani ambaye anamfikia yeye. Lakini baada ya kukubali mmekaa naye kidogo, unaanza kuona mbona kama nimeshamkinai. Yaani mbona kama hafai tena, nifai tena. Sasa siri ya hizi roho, kama tayari ameshafanya agano na wewe, kama tayari ameshafanya agano na wewe, kama vile ambavyo mimi mwanadamu nilivyo na wivu, nikisema wivu sasa wivu wa kimahusiano. Kila mtu pengine kama ana mahusiano atamani kuona mtu wake yuko na mtu mwingine, si ndio? Sasa mkubali basi, kwani hamna mahusiano? Sasa msije mko rohoni, nisikilizeni. Msikae rohoni sana, msinisikilize. Yaani kama vile ambavyo una wivu na fulani kwamba hutaki kuona mtu yote yuko naye karibu, ndivyo hivyo na hii roho kama imeshafanya agano na wewe la kimahusiano, na yenyewe pia ina wivu, haitaki kuona hata siku moja unakuwa na mahusiano yoyote ile. Unaweza sikia sana, kwa sababu tumesema hizi roho zinafanya nao mapenzi. Manake wanavyokuoa wanachokitaka wao ni kutimiliza haja zao na yenyewe pia. Yaani lazima wafanye na wewe mapenzi vile vile. Sasa leo hii hawezi ruhusu mwingine yote kuingilia kwenye mahusiano. Na utajikuta umeingia kwenye mahusiano, baada ya muda unamkinai mtu. Lakini mwanzoni ulimuona anakufaa. Si ndio eh? Unamkinai. Jua tayari hii roho pengine ipo. Ipo. Ulishafanya magano nayo kwa isipo kujua. Ulishafanya magano nayo. Kwa hiyo kuwa makini. Kwa usikimbilie tu kwamba yani mimi simtaki huyu. Rudi nyuma. Chanzo hicho ni nini? Kwani mwanzoni ukuona kwamba unamtaka au humtaki? Kwa hiyo turudi nyuma tujue. Yaani tujue. Je, kinachoniambia nisimtake huyu mtu ni Mungu au ni kitu kingine nyuma yake?
Ukisha identify hapo ndio ujue sasa hatua gani unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni nani nyingine. Lakini kingine, kuota wewe ni mjamzito. Yaani kwa wadada sasa hapo. Yaani unaota kabisa, mimi ni mjamzito. Mimi ni mjamzito alafu hata hujafikiria mawazo ya kuwa na, yaani haya pengine mawazo nayo. Lakini hata ulioko nayo hata hajawahi kufika hata nyumbani kwenu yani, lakini unaota wewe ni mjamzito. Hiyo mimba umetoa wapi? Nataka nikwambie, nimesema hakuna roho yoyote ambayo inaweza kuzaliana pasipo kuhitaji mwili. Sasa pia hata haya majini yanahitaji mwili yaweze kuzaliana. Yanahitaji mwili. Hivi Yesu alikuwa ni roho, lakini alikuja tu kama roho duniani, alipita kwenye mwili wa mtu. Sisi wote hapa tulikuwa ni roho, lakini tulipita kwenye miili ya mtu ndio tukaja duniani. Kwa pia na hao ili waendelee kuzaliana wanahitaji pia miili. Wakati mwingine unaweza ukawa huko hapa labda ni wa kiume, unaota umempa binti fulani mimba. Na ni kweli, yani ukiona hivyo jua kwamba ni kweli ana mimba. Yani sio kwamba ni uongo, yani kama ni mimba ni kweli ipo. Na hawa wanazaliwa, yani unaweza kuwa uko hapo duniani unahisi kama una familia, lakini kumbe una familia kubwa tu kule. Ipo familia kubwa. Ipo familia kubwa, umeshatengeneza una watoto, yani pengine huko kule, lakini kule unaitwa mama fulani, huku tunakuita mdada, au unaitwa baba fulani tunakuita eti kijana, lakini kumbe kule tayari kuna familia. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tuwe makini. Ukiona vitu kama hivyo, sio vitu vya kukaa kaa navyo tu, yani unakaa navyo unarizikana navyo, ni vitu vya kupambana na kupiga hasa iwezekanavyo. Yesu asifiwe sana. Jambo lingine, unakuwa na kiu pia ya kutazama zile picha ulizosema. Yaani unashangaa una kiu tu, yani leo wewe unataka kuacha unajikuta bado una kiu ya kufanya vile, kiu ya kutazama, kiu ya kutazama. Unajikuta yaani ukiona hivyo jua ni indicator mojawapo katika nyingi ambazo zipo zinazoonyesha kwamba unaweza ukawa umeshaingiliwa na hii roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuone. Nataka tuone. Sasa namna gani ya kujitoa? Hapa nimejaribu kusummarize lakini somo kubwa. Namna gani ya kujitoa kwenye hivi vifungo sasa?